Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, mpendwa mtazamaji wa kipindi Hakadha Hajja Salihun, hivi ndivyo walivyo hiji waja wema. Bado tunaendelea na leo tupo katika halaka nyingine mpya. Leo biidhnil Maula jalla wa ala tutakwenda kuzungumzia namna ya kutekeleza ibada ya hija. Tulianza katika kipindi kilichopita namna ya kutekeleza ibada ya hija, lakini kwa kuwa tunazungumzia nusu kimoja tu katika zile tatu, tunazungumzia atamattu. Kwa hiyo ikaonekana au tukapendelea tuzungumze umra peke yake ili mtu aifahamu. Hata wewe ambaye hautobahatika kwenda katika ibada ya hija, inawezekana ukaja ukapata fursa ya kwenda katika ibada ya umra kupitia maelezo haya na kupitia kipindi hiki kilichotangulia, itakuwa umefahamu namna ya kufanya ibada ya umra. Na leo insha Allah tunazungumza ibada ya hija na tunamzungumza yule anayefanya nusuki ya tamattu'i. Kama nilivyoeleza matendo ya hija kwa mtu anayekwenda kufanya umra, pengine kwa maelezo ya ziada ambayo hatukuyataja katika kipindi kilichopita, miezi ya hija ni miezi ifuatayo. Allah Jalla wa Ala alisema katika Quran, alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalum yenye kujulikana, na miezi hii ni mwezi wa Shawwal, ni mwezi wa Dhulqaada na masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo mtu anaweza akahirimia hija ndani ya miezi hii iliyotajwa. Baada ya Ramadhani, mwezi unaofuata unaoitwa Shawwal, unakuwa tayari umeingia ndani ya miezi ya hija. Kwa maana unaweza ukaenda zako ukafanya umra ndani ya mwezi wa Ramadhan, ukamaliza Ramadhan, au pengine ukafunga mwezi wa Ramadhani ndani ya mji mtukufu wa Maka. Baada ya hapo ukahirimia hija, ukafanya umra, na pengine we ni mutamati, alafu ukavua ihram zako ukakaa ukasubiri Dhulhijja. Lakini vile vile mwezi wa Dhulqaada ambao ndio mwezi tulionao hivi sasa, kwa wengi ndio mwezi wa maandalizi, lakini vile vile masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja. Pamoja na muda wote huu mpendwa mtazamaji, lakini siku za hija zinahesabika sio zaidi ya 6. Na leo nitakuhesabia matendo ya hija yanaanza tarehe 8 ya mwezi wa Dhulhijja ambayo inaitwa Yaumu Tarwiya. Kwa hiyo tarehe 8 Yaumu Tarwiya, tarehe 9 Yaumu Arafa, tarehe 10 Yaumu Nahar, tarehe 11 Yaumu min ayami tashriqi, 12 ayamu tashriq, 13 ayamu tashriq. Ni masiku 6 na matendo ya hija au masiku ya hija yamemalizika. Kwa hiyo ni masiku 6 haya ambayo tunakwenda kuyazungumzia katika darsa yetu ya leo au katika kipindi chetu cha leo. Na leo nimependa nisomeshe kwa vielelezo, kwa sababu kuna mambo ambayo nakusudia kuyatanabahisha katika makosa na kuwaeleza usahihi wake. Sasa tuanze ibada ya hija. Itakapofika tarehe 8 ya mwezi wa Dhulhijja, ambayo siku hiyo inajulikana inaitwa Yaumu Tarwiya. Kwa nini Yaumu Tarwiya? Kwa siku za zamani, miaka ya nyuma, ilikuwa ni siku ambayo mahujaji hujiandaa kuchukua maji, wanajaza vyombo vyao maji, kwa sababu tarehe 9 watakuwa Arafa, tarehe 10 watakuwa Muzdalifa, na tarehe 9 watakuwa Arafa, usiku wa kuamkia tarehe 10 watakuwa Muzdalifa, alafu tarehe 10 watakuwa safarini, wanarudi Mina, kisha wanakwenda Maka, alafu wanarudi Mina katika makambi yao. Hapa ndio mtu kidogo anapumzika. Kwa hiyo hii safari yote kwa kipindi hicho miundombinu ilikuwa ni migumu. Maeneo haya kutoka hapa kwenda hapa, kutoka hapa kwenda hapa, hakuna maji. Kwa hiyo mtu anakuwa na vyombo vyake vya maji amejaza tangu tarehe 8. Baadhi ya wanamuarikhun wameeleza kwamba hii ndiyo sababu ya kusema Yaumu Tarwiya. Kwa hiyo itakapofika hii tarehe 8, pale ulipofikia hotelini kwako Tarehe 8 asubuhi utavaa tena ihram zako kwa utaratibu ule nilioueleza. Ukishavaa ihram alafu unahirimia pale pale ulipo, hauna haja ya kutoka kwenda mikati. Pale ulipo unahirimia, unasema labbaika hajja. Narudia tena maneno haya, labbaika hajja. Kule wakati unahirimia umra ulisema labbaika umratan, na sasa unasema labbaika hajjan. Kwa kusema maneno hayo, kisha unasema ule uradi ambao ni maarufu, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Unaanza kusema utajo huu, unaenda nao. Kwa hiyo safari ya kutoka Maka pale ulipofikia hotelini kwako inaanza, utatoka Maka kuelekea Mina. Utakwenda Mina. Baada ya kufika Mina siku hiyo ya tarehe 8 utashinda pale, utaswali swala ya dhuhuri, swala ya alasiri na swala ya maghribi na swala ya isha, zote utaziswali pale Mina. Na utaratibu gani? Itakuwa utaziswali swala hizi pasina kuzikusanya, lakini kwa kupunguza. Swala ya dhuhuri utasali raka mbili basi, hauchanganyi na alasiri. Utasubiri swala ya alasiri utasali raka mbili tu kasran, kwa kupunguza, kwa ruhusa ya kuwa wewe ni msafiri, lakini haukusanyi. Alafu magharibi haipunguzi, utasali raka tatu, kisha itakuja swala ya isha utaswali raka mbili kama kawaida. Kisha baada ya hapo utalala usiku wa kuamkia tarehe 9 ambayo ni siku ya Arafa. Wama adraka ma Arafa. Hii ndiyo siku katika masiku ambayo haji hutakiwi kuikosa kwa namna yoyote. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alhajju Arafa, hija ni Arafa. Kana kwamba haya matendo yote utakayoyafanya katika ibada ya haji yamekusanywa na kitu kikubwa sana siku ya Arafa. Kwa hiyo hata mahujaji huwa wameipania kwamba kesho ni Arafa, na tutakuja kuieleza ni yapi yanafanyika. Kwa hiyo utalala pale, asubuhi utaswali swalati alfajri, ukimaliza utabakia katika ibada zako za kawaida, dhikri, kusoma Qur'ani na dua na vitu kama hivyo. Jua litakapochomoza siku ya tarehe 9, basi unaanza safari ya kutoka Mina mnakwenda Arafa, sehemu ambayo ina umbali mrefu. Ima mtakwenda kwa magari, ima inaweza ikawa ni misafara ya watembeaji kwa miguu. Na wallahi kama unakuwa ni mwenyeji au ukawapata wenyeji, ukitaka kuifaidi hija yako, hii ni nasaha na ninakupa kutokana na uzoefu. Ukitaka kuifaidi hija yako, hiji kwa kutembea, utayaona maeneo, lakini taban kama afya inaruhusu. Kama afya hairuhusu, usije ukalazimisha ukapata tabu na wale unaokwenda nao ukawapa tabu. Kwa hiyo baada ya hapo utakwenda hiyo siku ya tarehe 9 mpaka katika viwanja vya Arafa. Ukifika pale Arafa, natoa angalizo moja muhimu. Arafa ina mipaka yake. Eneo la Arafa lina mipaka. Katika mambo ambayo mahujaji wengi wanaharibikiwa kwa kutokujali na kutokuzingatia na kutokutaka kupata elimu kabla, kama hivi tunayoitoa. Unaweza ukakuta watu wamefika wameamua kuweka kambi. Kuna watu wanakwenda na mahema yao, wameamua kuweka kambi pahala, wameketi, lakini kumbe wako nje ya mipaka ya Arafa. Ndugu yangu katika iman, utakapokuwa umekaa na umeshinda mpaka jua likazama nje ya mipaka ya Arafa, wewe hija huna. Kwa nini huna? Kwa sababu umeikosa Arafa. Kule kuipata Arafa sio kwa sababu tu umehudhuria katika maeneo yale, lazima uwe ndani ya mipaka ya Arafa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amelibainisha hilo. Kwa hiyo ukifika pale, kwa kuwa itakuwa bado ni asubuhi au bado ni mapema, jua halijapinduka, time ya dhuhuri haijafika, hapo huna ibada yoyote unayotakiwa kuifanya. Utakaa, utapumzika, kama ni kula, kama ni kupumzika kwa kulala, mpaka itakapokuwa jua limepinduka, kwa maana time ya swala ya dhuhuri imeingia, pataadhiniwa, pataswaliwa swala ya dhuhuri. Kisha khatib bale siku ya Arafa, khatibu kwanza itatangulia khutba, atasoma khutba. Khutba hii mara nyingi huwa inasomwa na mufti, na pengine anaweza akasoma yoyote katika watu ambao ni wanazuoni wetu, ni viongozi wetu wakubwa wa Kiislamu ambao ni wa kimataifa. Akishasoma hutuba ile, inasikilizwa hutuba hii inarushwa kupitia redio. Kwa hiyo watu wote katika maeneo yale wataisikiliza ile hutuba. Baada ya hutuba inaswaliwa swala ya dhuhuri na alasiri. Utasali swala ya dhuhuri na alasiri jamu takdim, kwa maana kwamba utakusanya kwa kutanguliza. Utaswali swala ya dhuhuri raka mbili, Utatoa salamu, unaswali la asri rakaa mbili, unatoa salamu, lakini hizi zote mbili umeziswali ndani ya wakati wa adhuhuri. Nini hekima yake? Hekima yake ili upate muda mzuri wa kumwelekea Allah kwa maombi yako. Wewe una shida nyingi sana, una mahitaji mengi sana, una maombi mengi sana ambao unahitaji kuomba wewe kama wewe, kuiombea familia yako, mkeo, watoto wako, ndugu zako Waislamu, na sisi pia ambao umetuacha huku, lakini kadhalika umma wa Kiislamu una haki kwako wewe. Na bila shaka katika mambo ambayo wala hayahitaji ubakhili. Wewe ukimwombea mwenzio unapata hasara gani? Au yeye akipata na ukapata, wewe umepungukiwa nini? Bali katika mambo ambayo ni ubakhili mbaya ni mtu kuwa bakhili hata kwa dua. Ndugu zangu katika imani, unapomuombea ndugu yako dua an dhahari lghaib, yeye hajui kama unamuombea. Na mimi nitumie fursa hii kukuomba dua yako kupitia fursa hii ya kukukumbusha swala la kuomba. Pale utakapokuwa unaomba, basi na mimi usinisahau katika dua yako, kwa sababu nimekuwa ni mmoja katika watu ambao nimechangia kukuelimisha. Allah atujalie tukumbukane katika mambo ya kheri, ikiwa ni pamoja na dua. Kwa hiyo wakati unapoomba wahusishe Waislamu katika dua yako. Kwa nini? Kwa sababu malaika wa Allah watajibu maombi yako kwamba ya Allah, mpe mja wako huyu hiki alichokiomba, lakini vile vile na Allah akupe ulichokiomba na akupe vile vile zaidi ya hicho ulichokiomba. Wanasema Allahumma amin, Allah mtakabalie dua yake, walakal mithlu, na wewe wakupe mfano wa hayo uliomba. Yani ukituombea sisi mambo ya kheri, Allah na Mtume sallama nini, malaika wanaitikia, alafu na wewe wanakuombea mazuri hayo uliyotuombea. Unaonaje fursa na bahati ya kuombewa dua na malaika wa Allah tabaraka wa taala? Kisha baada ya hapo, ukisha kuwa umemaliza swala ya dhuhuri ndani ya mipaka ya Arafa, hapo ndipo kisimamo kinaanza. Siku ya tarehe 9 kisimamo cha Arafa kinaanza. Mtakuwa pale kuanzia jua linapopinduka, yaani mishale ya saa 7, mtaendelea kubakia pale mpaka jua litakapozama siku ya tarehe 9. Hiki ndio kisimamo cha Arafa. Labda tu nikutanabaishe kitu kimoja, watu wengi wakisikia kisimamo cha Arafa hudhani kwamba watu watabaki tu wamesimama wima kuanzia saa 7 mpaka saa 12 jua linazama. Lakini ukiweza kusimama, nguvu unayo, ukawa umesimama hali ya kuwa umeonyesha udhalili wako kwa Allah Jalla waala, ni vizuri zaidi na ni bora. Lakini unaweza ukawa umekaa kwenye hema, umejitenga, umepata faragha yako. Na wallahi thumma wallahi, ndugu yangu, siku ya Arafa kama kuna mambo yanahitaji kuwa makini, siku ya Arafa inahitaji kuwa makini katika ziara nzima na mzunguko mzima wa hija. Kwa hiyo usipoteze muda wako kwa mambo yasiyokuwa na maana. Tumekuwa tunaona mahujaji wengi wameshughulishwa na picha, kuzirusha kwenye WhatsApp, wamekuwa wameshughulishwa na simu. Hivi sasa niko Arafa, angalia watu walivyo, si nini. Wengine acha hiyo, wengine wameshughulishwa na kukusanya vyakula, kwa sababu siku hiyo vyakula vinagawiwa bure. Basi watu unaweza kumkuta haji anang'ang'ana na maboksi ya juisi, maziwa, wali, mpaka unashangaa huyu amekuja kula, amekuja kufanya ibada ya hija. Kula kidogo, alafu upate nguvu na muda, faragha ya kutosha. Wakati ambapo watu wamejipinda, wanalia, wanataja makosa yao, wanatubia, wanajuta, wanamtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, lakini wallahi kuna wengine wanaangalia time, jua itazama saa ngapi, wameshughulishwa na mambo yasiyokuwa na maana. Kwa hiyo hawa inakuwa yeye kaenda ziara, lakini hajaelewa lubu na malengo ya ibada, na ndiyo madhumuni hasa makuu ya kuwa na kipindi hiki, ili tukuelimishe utakapokwenda usipoteze muda wako kwa mambo yasiyokuwa na maana. Kwa hiyo utabaki pale siku ya Arafa mpaka jua litakapozama. Jua likizama, fanya yafuatayo. Pale hautoswali magharibi katika viwanja vya Arafa, hakikisha jua limezama, alafu utatoka taratibu taratibu, safari inaanza ya kutoka Arafa mnaelekea Muzdalifa. Huo ni usiku wa kuamkia tarehe 10. Kwa hiyo mtatembea au mtakuwa kwenye kipandwa kutoka Arafa mnakwenda Muzdalifa. Ukifika Muzdalifa, pale Muzdalifa hakuna lolote unalotakiwa kufanya zaidi ya haya yafuatayo. Ukifika, pengine mko kama msafara, kuna kambi yenu maalum, umefika pale kambini, unachotakiwa kufanya ni kutia udhu, ukaswali swala ya magharibi pamoja na Isha, jamu taakhir, manake kukusanya kwa kuchelewesha, kwa sababu magharibi hujaisali. Kwa hiyo kwa umbali uliopo kutoka Arafa mpaka Muzdalifa, inawezekana kama mnatembea kwa mguu mnaweza mkafika saa 2, mnaweza mkafika saa 3, vyovyote itakavyokuwa, kwa sababu hakuna lolote utakalolifanya pale.
Unaswali, unakula, unalala. Pale Muzdalifa mtalala siku ya usiku wa kuamkia tarehe 10, mtaswali swalati alfajiri pale. Na hapa nitoe angalizo moja muhimu. Wako wengi ndugu zangu katika imani wanakwenda na taasisi, wanakwenda na watu ambao wao kana kwamba hamu yao na lengo lao kubwa ni kwamba wamalize, basi wanawakimbiza mahujaji, hawa wapi fursa za kuomba, hawa wapi fursa za kufanya matukio ambayo Mtume aliyafanya. Pale Muzdalifa kuna watu wanaondoka saa 7 za usiku, lengo tunawahi zahma, tunawahi msongamano, kana kwamba ni mashindano. Subhanallah. Pale Muzdalifa kuna fursa ya watu kusimama wakaomba baada salati alfajri. Mtume alisimama katika Mash'ari al-Haram, alafu akasema waqaftuha huna wa Muzdalifa kulluha mawqif, nimesimama hapa mimi, lakini Muzdalifa yote ni sehemu inafaa kusimama. Kwa hiyo unasimama baada ya salati alfajri, unaomba dua, ni katika maeneo ambayo ni muhimu ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Omba hapo kwa wingi mpaka kunapokuwa kwekundu sasa kunaelekea kupambazuka, hapo ndipo unapoanza safari ya kutoka Muzdalifa kuelekea Mina. Hiyo ni asubuhi ya tarehe 10. Lakini wale ambao wana ruhusa maalum ya kutoka Muzdalifa usiku ni wanawake, wazee, wagonjwa na wale ambao ndio viongozi wao wanawaongoza, hawa wanaruhusiwa kuondoka, kuna ruhusa maalum. Lakini kwa wale ambao ni wazima, hawana tatizo, wana afya zao, watekeleze sunna hizi. Hakikisha sunna hii haikupiti. Siku ya tarehe 10 utakapotoka Muzdalifa, baada ya kuwa kabla ya jua kuchomoza, unakwenda ukielekea Mina. Ukifika Mina utafanya yafuatayo. Hii ni siku ya tarehe 10 ambapo wale ambao hawakwenda hija huku katika mataifa au katika nchi zetu, ndio siku tunaswali Idi na tunachinja. Haj au mtu ambaye yuko katika ibada ya hija, yeye huwa hana kuswali Idi kwa sababu kuna mambo mengi. Na wanasema baadhi ya ulama rahimahumullah kwamba ndiyo maana akatakiwa Haj siku ya tarehe 9 kuamkia tarehe 10 pale Muzdalifa apumzike. Kwa nini? Kwa sababu tarehe 10 kuna matukio mengi ya kufanya na yanahitajia mtu awe na nashat, yanahitajia mtu awe na siha iliyokuwa njema. Tarehe 9, tarehe 10 utafanya mambo yafuatayo. Kwanza, ukifika Jamarati, pale Jamarati utatupa jamarati, utapiga mawe lakini mawe utapiga mawe 7 hii siku ya tarehe 10, aljamratul aqaba. Utapita kuta la kwanza na kuta la pili, alafu unapiga lile kuta la mwisho, ndio inaitwa jamratul aqaba. Lakini baada ya hapo, na hili jamratul aqaba ni lile la mwisho ambalo kama unaelekea upande wa Maka utapiga mawe 7, moja baada ya nyingine, jiwe lilokuwa dogo, na haya mawe utayokota njiani wakati ukitokea Muzdalifa kwenda Mina. Jiwe la kwanza unanyanyua mkono sema bismillahi Allahu akbar, unaokota la pili, unachukua la pili Allahu akbar. Kila jiwe unatupa kwa kusema Allahu akbar mpaka mawe 7. Ukimaliza unaondoka zako. Baada ya tukio la kwanza, hiyo ni siku ya tarehe 10, utapiga jamaratul aqaba. Tukio la pili, kama una mnyama wako unachinja, hilo ni tukio la pili. Lakini jambo hili wale watu wa taasisi huwa wanalibeba kwa kukusanya fedha za mahujaji, wanakwenda kununua wanyama, wanachinja kwa niaba yao. Kwa hiyo jihesabu umechinja. Baada ya hapo utanyoa. Kwa hiyo unapiga mawe kisha unachinja. Tukio la tatu unanyoa, au utapunguza kama upendi kunyoa, lakini kunyoa ni bora kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaombea wenye kunyoa mara tatu: Allahumma arhamil muhalliqin, Allahumma arhamil muhalliqin, Allahumma arhamil muhalliqina wal muqassirin. Wale wanaonyoa kabisa wakamaliza, Mtume aliwaombea mara tatu kwamba Allah warehemu, alafu wale wenye kupunguza akawaombea mara moja. Kwa hiyo kunyoa ni bora. Alafu tukio litakalofuata ukishafanya haya matatu, na kwa mwanamke kama nilivyoeleza katika maelezo ya umra, atachukua tu kiasi kidogo sana. Utafanya mambo haya matatu, alafu ukimaliza hapo, kama una uwezo, nguvu bado ipo, unaweza ukaenda Maka ukafanya tawafu. Tawafu hii ni tawafu ya hija. Kama una uwezo ukafanya na sa'i, na hii ni sa'i ya hija, ile sa'i baina Safa wal Marwa. Na kwa mnasaba huu wa kutufu na kufanya sa'i, nataka niitumie sasa hivi vielelezo vyangu hivi ili niweze kuwaeleza makosa na matatizo wanayoyafanya baadhi ya mahujaji. Kinachoonekana hapa mbele yetu, hii ni picha ya Al-Kaaba.
Alafu nimeashiria baadhi ya vitu muhimu kwa sababu huu mshale huu unaonyesha kwenye kona hii inaitwa ruknul yamani, arruknu al-yamani. Alafu kona hii ya pili hapa kwenye hii alama hii, huu mshale unaonyesha alhajarul aswad iko hapa. Kwa hiyo hapa ni ruknul yamani, hapa ni hajarul aswad. Alafu hapa ni hijru Ismail. Alafu pana kitu kingine hapa pembeni inaitwa makamu Ibrahim. Kwa nini naashiria vitu hivi? Kwa sababu ya kukutanabahisha na makosa wanayoyafanya baadhi ya mahujaji. Picha au kielelezo cha pili, utaona hii mistari miekundu hii iko baina ya maeneo mawili, baina ya Al-Kaaba na baina ya makamu Ibrahim. Kuna watu wanapofanya tawafu wanazunguka wanapita hapa katikati, yani baina ya hapa na hapa wanapita hapa katikati, ambapo ndio hapa nimekuwekea alama ya X na nimeweka kwa ishara nyekundu ili kuonyesha kwamba haya ni makosa. Usahihi tawafu yako ukizunguka Al-Kaaba yatakiwa upite huku nyuma, nyuma ya makamu Ibrahim. Kwa nini? Kwa sababu Hijru Ismail hapa ni ndani ya Al-Kaaba na tawafu inakuwa ni haula Al-Kaaba, kando kando ya Al-Kaaba. Kwa hiyo hakikisha unapita nje ya makamu Ibrahim. Tatizo utakalokutana nalo ni kwamba utaona watu wanafanya na wewe utafanya. Kwa nini? Kwa sababu hukuzingatia, kwa sababu hukujifunza na vitu kama hivi. Ukitazama kielelezo namba 3 kwenye huu msongamano, hii ndiyo makamu Ibrahim kwa alama ndogo inayoonekana hapa. Hapa ni Hijru Ismail. Hapa katikati unaona kuna watu. Hawa wote wako katika makosa, wako katika makosa. Sasa usifanye kwa sababu umeona watu wanafanya. Na kuna kipindi insha Allah kitakuja tutaelezea makosa mbalimbali yanayofanyika katika hija kuanzia mwanzo wa kuhirimia mpaka wakati unapomaliza matendo yako ya hija. Biidhnillah nitakitengea muda wake maalum. Kwa hiyo unapotufu katika Al-Kaaba hakikisha unapita nje ya makamu Ibrahim. Kingine ninachotaka kukuelewesha, raundi za kuzunguka Al-Kaaba ni 7. Unazunguka mara 7. Utaanzia hapa katika Hajarul Aswad, kuna alama utaiona, alama ya taa ya kijani inawaka. Kwa hiyo kuanzia hapa ukazunguka mpaka ukarudi hapa ni raundi moja hiyo. Ukianza tena hapa ukazunguka ukarudi hapa, zimekuwa mbili. Unafanya hivyo mpaka mara 7. Lakini kuna kitu kingine muhimu ni kutanabaishe. Kutokea hapa Ruknul Yamani mpaka hapa katika Hajarul Aswad, hapa katikati baina ya nguzo hii na nguzo hii hapa, hapa pana dua maalum. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akifanya tawaf, akifika hapa anasema Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hapa panaombwa dua hiyo. Lakini maeneo mengine wakati unazunguka hapana dua maalum, hakuna maombi maalum. Unaweza ukaomba chochote unachokitaka katika dua ambazo zimethibiti katika kheri za dini na kheri za dunia na kheri za akhira vile vile, ukawa unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wakati unapofanya tawaf hakikisha ukifika hapa ndipo unaanza, ukifika hapa ndipo unaanza mpaka unamaliza raundi zako 7. Lakini kingine cha kukutanabaisha, hapa ndiyo makamu Ibrahim. Eneo la nyuma hili ndio imetajwa kwamba kama una fursa, kama muda na mazingira yanaruhusu, unaweza ukasali raka 2. Lakini ndugu yangu katika imani, hebu utazame huu umma huu, picha ya huu umma. Unaweza kweli ukasimama hapa panapoonekana hapa ndio makamu Ibrahim ukasujudu? Lakini wallahi kwa bahati mbaya sana kuna watu yani utadhani ameazimia kwamba lazima afe akafie Maka. Kwa hiyo mtu analazimisha kusali hapa. Watu wanakuja kwenye msongamano kama ule, watu wanatembea, mtu haoni mbele yake, anatazama tu kwenye kichwa cha yule aliyoko mbele yake, mara anasikia amekukanyaga, anaanguka, pengine unakufa, yeye unamuumiza au unapelekea na yeye anakufa. Kwa hiyo hiki ni kifo cha kizembe jamani. Mtu asitengeneze mazingira ya kuwaudhi waja wa Allah, lakini vile vile na wewe kujisababishia matatizo. Wala tulqu biaidikum ila tahaluka. Haya ni baadhi ya mambo ya msingi katika kipindi hiki nimependa kukufahamisha kupitia vielelezo hivi na yale ambayo nimeyaeleza. Kwa hiyo itakapokuwa siku ya tarehe 10 ukafanya hayo niliyokuambia, unapokuwa umetoka zako Arafa, umekwenda Mina, Muzdalifa, umelala, Asubuhi umeondoka, umekuja Mina, umepiga jamarati, umechinja, umenyoa, pengine umeweza kwenda Maka kwa sababu baina ya Mina na Maka kuna distance mbali kidogo, umekuwa una nguvu, ukaja ukatufu, alafu ukamaliza kufanya tawafu, ile tawafu ya hija. Ile ya kwanza ulifanya ni ya umra, kwa hiyo hii ni ya hija. Alafu ukafanya sa'i, ile ya kwanza ni ya umra, hii ni ya hija. Ukamaliza, unarudi zako Mina, unakwenda kupumzika. Na nadhani kwa leo nitaweka kituo hapa. Kipindi kitakachokuja biidhnillah tutaanza hapo tarehe 10 mpaka kumaliza matendo ya hija, na pengine Allah akituwafikisha tuzungumze ziara ya Madina na baadhi ya makosa mbalimbali yanayofanyika, au ikiwezekana na adabu za mji wa Madina, na hapo tutakuwa tunaelekea kukifunga kipindi hiki. Hakadha hajja salihun. Pendwa mtazamaji, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe mimi na wewe kupitia haya ambayo tumejifunza, tuwe ni wenye kurekebika na tutekeleze ibada yetu ya hija kama inavyotakiwa, kama alivyoifanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Allah atakabalie mimi na wewe, wewe mwenye kwenda kuruzuku hajjan mabrur wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfuran, wa ila liqa'in qadim, wassalamu alaykum wa rahmatullahi.